Dunia hii tuwe nayo makini. Sasa hivi kuna kitu kimekamata dunia ambacho watu hawajajua. Dunia sasa hivi kitu chenye nguvu sio siasa. Dunia sasa hivi wasanii hawana nguvu. Dunia sasa hivi mpira ndo na nguvu kuliko vyote nilivyovitaja. Kuliko mtu. Kwa mfano, mtu anayeongoza kwa kufuatiliwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, ukijumlisha mitandao ya kijamii yake, ni mcheza mpira Cristiano Ronaldo. Hakuna mwanasiasa popular kuliko yeye. Hakuna mtu famous kuliko yeye. Sasa kama ninyi mtaendelea kusema mpira dhambi, mpira dhambi bila kwenda kupenya huko, ndo kuna watu. Ifike mahali sasa inji yetu tusipowafuata huko, kwa sababu sasa hivi angalia, mwanasiasa sasa hivi ili afanye vizuri hata nchi anajihusisha na mpira. Wasanii angalia kina Diamond wapi, wote wanajihusisha na mpira. Wao hujajua wamegundua huko ndo kuna followers. Hakuna mtu ambaye anaweza kaenda kalia ndani kisa Diamond hajatoa wimbo mpya. Ila acha timu ipoteze, kuna watu jana wamelia. Timu zina nguvu kwenye mioyo ya watu kuliko siasa. Nataka niwaambie zinazidi na mapenzi. Mchezo wa mpira umekuwa na power. Miaka iliyopita ilikuwa ni mara chache kuta wanawake. Now supporter wengi wa mpira nao ni women. Na sio kwamba wana support, they know. Wanajua mpira, yani they know. Yani jinsi anavyo kuchambua anavyo, they know soccer. Sio kwamba tu ni wanashabiki, they know. Zamani mwanamke alikuwa unafungwa goli, alafu anashangilia na anajua kama timu yako imefungwa.